Nani, watumishi wa Mungu wapo wengi, hata wenye makanisa ya kujitegemea. Sawa, kwenye makanisa ya kujitegemea. Mimi naheshimu sana watumishi wa Mungu na sipendi judging them, ila angalia movie ya Redemption ya South Africa iko Netflix, inaelezea kuhusu mapasta. Okay, Redemption, sawa, umenielewa? Kwa mimi mwisho wa siku ninachotaka kuambia, mimi nitaendelea kuambia kile ambacho kinastahili inapohitajika as a good Christian. Sina maneno mengi, ila mapasta watuheshimu wakiwa kwenye, wasitutawale wakiwa mbele ya madhabahu ya Bwana. Madhabahu is for the people. Madhabahu ni kwa ajili ya watu, sio kwa ajili yako. Sio kwa sababu wewe ni tajiri, you want to talk with people wenye big position, with big cars, with big building, with whatever rich people. No. Yesu alidili na maskini siku zote. Angalia Yesu wakati anatembea Yerusalem, hakuwahi kudili na tajiri. Yesu wakati anakula kalamu, alikula na watu mpaka malaya alikula naye kalamu na akamsafisha miguu yake kwa nywele zake, akampaka mafuta. Sawa. Sisi kama tunaongozwa na neno la Mungu letayo uzima wa milele, which is Bible, we should listen, we should read, we should take a time to learn about God. Position will never take you to the nanio, will never take you to the, yani kwenda mbinguni. What you believe will take you there. What you believe. Nadhani sijajua jina inavyoitwa exact, Sairozi. Sairozi. Nadhani ukiandika tu TB Joshua documentary, I think so. Umeelewa? Nasema hivi, position will never take you anywhere in this world. Mimi sio mhubiri, lakini mimi I'm a believer. But sijui unaelewa, what you believe ndio kitachokupeleka. Sawa, imani yako ndio itakayokupeleka kwenye uzima wa milele, sio position yako. Sawa, sio position yako. Yesu hakuja duniani kwa ajili ya wasafi. Asante Marcelo. Alikuja kwa sisi watenda dhambi. Leo makanisa yanataka watu wasafi. Leo makanisa yanataka watu clean, yanawapatia wapi? Tuiteni sisi ambao mnatuona hatufai, mtusafishe, mtufundishe ili tuweze kuwa wasafi wa roho, wasafi wa moyo. Sio nyie mtujaji sisi tena mtuite tena vijambanani, maana mkituambia tena nyie mna position kubwa na nyie ndo mnakaa na mageneral. Sasa sisi hapa ambao sio mageneral, watoto wa mbwa. Nyumbi bombi, nyumbi bombi. Tutaenda wapi? Msitutenge. Yesu hakuwatenga. Alafu duniani tunapita, tupunguze kujimwambafai. Sijui unanielewa? Eti kwa sababu una magari ya milioni 200 kwenda juu, sijui milioni 100. Sijui kwa sababu unaishi kwenye mgorofa una maesi na kupuliza, una wafanyakazi watano kwenye nyumba, una watu wanakupokea mapochi, wanakuita baba mchungaji, mama mchungaji, baba mchungaji, mama mchungaji, wanakupokea mapochi. Wewe si bwana, bwana we. We all fall under the coffin when we die. Na tunakuwa kwenye jeneza na tunaingia chini ya ardhi kwenye mchanga. Wewe ni wa mavumbi na mavumbini utarudi. Wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Dadeki. Makonta tunakwambia wewe ni mavumbi na mavumbini, alafu tunasali vile vile. Jamani, usiku mwema. Let me humble before the Lord. Usiku mwema bwana. Aya, nawapulizia gesi. Uff. Uff. Mkapate gesi. Uff. Uff. Gesi mkapike. Jumapili ni siku ya pilau na kachumbari. Uff. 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 Kesho nitachambwa nyie muuza vipodozi. Ndio nitakapomchukua dada Neema nimpe mafuta. Nimwambie hivi, haya ni full package ya uso na mwili. Ndio nitakapomchukua dada Neema nimpeleke facial, nimfanyie nini hiyo bridal facial inaitwaje ile?
Nifanye microneedling aliyosema Mange, ile microneedling aliyosema Mange. Microneedling tu. My dear, you drive a machine, you don't know microneedling. That you can keep your skin natural. My dear, you drive a machine. Eh? You don't know hydrofacial. Come on, man. Dada Nei, I want you. Nikusafishe ngozi dada Nei. Nikusafishe ngozi. Adeki. And hydration, drink a lot of water. Kunywa maji ya kutosha. Machine without skin care. Eh? Watu tunakula mtoyota lakini ngozi burudani. Ngozi burudani, ngozi burudani, ngozi burudani. Na tunakunywa maji mengi. Unajua hapa nina kawaini kangu ila nikinywa mnasema nimeelewa. Sigusi leo, sigusi nikiwa mbele ya kamera. Sigusi. Mashine ya cherehani. Behind scenes za kilokole kuna other business ndio maana wanadata na miela. Wah! Ila watu wa Mkuyuni watanipiga nyie. Mkuyuni, Mkuyuni, Mkuyuni. Tuko Mkuyuni. Hivi mkuyu ni nini? Hivi mkuyu ni mtu gani mkuyu? Say. Mkuyu, mkuyu. Stay hydrated is a goal 100%. Mkuyu, mkuyu. Mkuyu ni mti gani? Watu watundaga ni mkuyu. Hebu nielekezeni. Mkuyu ni mti gani? Mkuyuni. Mkuyuni. Eh? Bwana Goba ananikatia umeme sasa hivi. Wewe dada nitakupiga wewe afu leo nilale na joto na mtoto. Uf, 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 gesi. Uf. Ah, Mkuyuni alipopanda mtoza ushuru. Oh, Zakayo! Yule Zakayo mtoza ushuru alipanda kwenye mkuyu. Alitaka kumwona Yesu, lakini watu walikuwako wengi. Alipanda kwenye mkuyu. Yesu alipofika mtini, alimuita we Zakayo. Zakayo, shuka, shuka mtini, wokovu umefika kwako. Oya, nimwambia nilikuwa na sali sana nilipokuwa mdogo huo wimbo. Yesu alipo fika mtini, alimuita we Zakayo. Zakayo, shuka, shuka mtini, wokovu umefika kwako. Ehe, Royal Kitchen. Timotheo 3:1 5:23. Tokea sasa usinywe maji tu, lakini tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa. Oh, ndio. Ngoja ni screenshot. Royal Kitchen leo ndo umenimaliza. Kumbe kuna mstari bilioni kwa sijui wa kinywaji. Ai. Ah, mwache screen record, mimi sina neno. Ngoja tumimine. Iko hapa nilikuwa nasemaje kwanza nikimaliza ndo nishtue. Ila sasa mna nini nani? Amna, sijashtua chochote. Sijanywa, sijanywa, sijanywa. Mmenianza, ndio maana nilikuwa sitaki kunywa kwenye live. Mmenianza, mmenianza. Bwana nywe kidogo.